Yo, kuna surprise kibao hapa au majini. Sasa mkanitupia jini nikawa matukatuni kama mimi natubaki. Ya kuna simu Android zimesambaa sana Android. Umeme ukikatika usioge, usitumie kuoga na torch Android. There is some very lazy to my nigga. Let me tell you something. Kuna siku umeme umekatika, nimeingia bafuni kuoga na simu nimeiweka somewhere. Unajua Android ikiloa uoga inajitype type yani. Simu inatoa mpaka pattern sometimes. Ile simu ikajipeleka Insta Live. Mimi naoga simu, unajua tochi uweze kuweka juu sababu juu kuna usawa huu umetegesa. Nikaipa mgongo hivi. Sasa sijagundua naoga anasugua gagani. Naona comment kutoka Uarabuni, watu wamejoin. Ilikuwa na followers 3,000. Shangaa walio join live huko watu 50K tu. Sasa ukiwa unaoga ukitumia kopo lazima utainama ile. Sasa nikiinama nashangaa tu wow. Kwenye comment zinatoka Dubai, welcome Zanzibar, my God. Sina experience na Instagram, nasema wananijua kwani hawa? Sasa nikiipata simu nikitoka hivyo wadada, mashallah. Watu wanatuma masehemu ya Dubai. Sijui mengine, sijui capital city. Alafu sasa ile simu kumbe kuna ndugu zangu ndio waliambiana. Wakampigia simu mzee Mbeya. Mimi mtu wa Mbeya obviously. Walimpigia simu mzee. Mzee akapiga simu akasema ndio kazi ile kupeleka dawa. Nikasema yeye tunajitafuta mzee. Sasa sifahamu kitu gani ndio unajitafuta hivyo kwenye mitandao. Nikasema yeye lazima uweke ili watu waone. Sasa nimekuja kusanuka. Naangalia kumbe kuna watu wananijua. Kuna mmoja akasema kuna mmoja alicomment fulani namfahamu. Akasema wewe toa wewe mwanangu sio fresh. Ndio nikatoa simu. Sasa nimetoa simu nilifanya hivi tena. Na obvious mimi Gongo la Mboto na ishi Gongo la Mboto. Nilihamia nyumba ambayo ilikuwa ni ofisi ya M-Pesa. Nilipa kodi kidogo kwa maandishi ya kufuta. Kwa hiyo ikawa bado ofisi inaendelea. Pale nje ameandika kwa herufi kubwa, tunatoa huduma ya Tigo hapa. Siku moja nimekaa nashangaa kuna watu wamegonga. Wanasema tumeelekezwa, tunasikia unatoa huduma. Huduma? Wakasema tunataka kuweka. Tunasikia unatoa Tigo. Akasema kila mtu ana mzigo wake. Obvious na by the way, mimi na kuna kitu kimoja ambacho nakiappreciate kama wanajeshi. Wanajeshi ni watu ambao tunasema weka mbali na watoto. Kuna siku natembea nimefika Ukonga pale. Kumbe watu wanafanya operation na usafi, wanajeshi wa Lugalo wanafanya usafi. Mimi sijui wanajeshi wako smart, yaani wadogo wadogo hivi. Hawana ndevu, yaani very smart. Mimi nimepiga zangu Jaga Master pale, mimi sinapiga mitungi sometimes. Njia nimepotea, nikamwita mmoja wa. Kwa hiyo mwanajeshi sijui, nikamwambia dogo, njia inatoka. Akaniangalia, nikamwambia mtoto wa kiume ukiulizwa afu unakaa kimya, huo mama. Mzee mmoja anafagia akasema, kaka, hawa ni watu wa Suma JKT hawa. Hawa ni watu wa Lugalo pia, ya.
Sasa Mbeya kuna jamaa alinipanga mbinu. Mr. Sele, asante sana. Kuna jamaa alinipanga mbinu Mbeya, aliniambia wanajeshi kukamata unasingizia na wewe ni mtoto wa kiongozi. Si nikajaa. Kwamba nikawa na kiburi. Baba akisema tujuane nikakaza. Nikasema mimi mtoto wa mzee Mwakyambiki afande. Kumbe mzee Mwakyambiki naye anapira jeshini. Alikimbia na bunduki. Wakasema kumbe huyu ndo mtoto wake. Nilipogundua mzee alikimbia na bunduki nikabadilisha. Nikaanza kubisha. Wakasema nenda ubishi Mwakyambiki mtupu. Ikabidi nianze kulia. Wakasema asa akilia ndio sura inakuja. Ikabidi nimpigie mjumbe sasa, Baba Andrea. Nikampigia simu Baba Andrea niweke bondi. Mjumbe kaja, baba mwenyekiti akasema niko kwenye kikao cha halmashauri. Nampigia mjumbe akaja. Pikipiki amepaki pembeni ya barabara kama kule hataki kuja naye, anasema nawasikia ongeni tu, anapewa na jeshi. Hapo amenikamata. Wakamuuliza, huyu unamfahamu? Eti sura si ungeni. Na wakati ananijua. Na joke ya mwisho ambayo nataka tupige story ni kuhusu wachawi. Unajua wachawi wapo everywhere. Huyo Masaki, usiombe ukabwe na mchawi ambaye yuko field. Mchawi ambaye haja qualify anatafuta vyeo. Hivi ushawahi kukabwa mpaka unasema kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa chini. Mpaka unaanza kusema fire fire. Unasikia kama hujui Kiingereza. Unaanza kuita mama. Ndio wachawi wa field. Yaani wale pale unaangalia si jua kali silia na kupitia kiusingizi wa. Na kwa mfano kama Mungu angeruhusu wachawi tu tunawaona, wengi wangebakwa sana, I swear. Hasa mimi ningepeleka sana moto kwa wachawi. Umekaa na kipira miezi mitatu, mtu anakuja deadly weapon maskani. Afa anakukalia kalia hivi. Serious. Lazima upite naye. Lakini wachawi nao wangejiongeza. Unashangaa mchawi anaenda kuanga kwenye ungo na pituu. Thank you, that was my time.
Enda tu. Anaona kabisa umemloga hapo hivyo. Jamani, juzi ilikuwa ni Valentine. Na mimi ni miongoni mwa wale watu ambao hawakuwa na pesa, hawakuwa na wapenzi, hawakuwa na zawadi. Lakini Mungu ni mwema, nilipata red eyes. Unajua kuumwa red eyes kipindi cha Valentine unaonekana wewe ndio mwenye shughuli. Achana na wale waliovaa nguo nyekundu wenye maua. Wewe nyekundu iko usoni. Vale ndo Valentine. Jamani, mahusiano yanasumbua sana. Na unajua kuna stage ikishafika kwenye mahusiano inaitwa yote mema.